Toka huko nimekufuata wewe hapa. Njoo basi.
Urongo tu.
Sasa uongo wa nini? Unioni hapa nipo mimi nakusubiria wewe. Ufike hapa karibu yangu.
Na mimi naogopa bwana, dada yako akijua hapo toka matatizo.
Dada atajuaje? Wewe utamwambia dada?
Atajua.
Atajuaje? Utaenda kumwambia? Lakini mi hata akijua sijali wala nini, maana mimi unajua shemeji nakupenda, tena nakupenda.
Sitaki. Sitaki. Sitaki bwana.
Unitaki mimi?
Sitaki bwana huko.
Mimi nakupenda.
Sitaki bwana huko.
Njoo bana.
Kisulisuli.
Sitaki huko wewe. Vipi wewe bwana?
Haya, kulikoni?
Kuliko ni kipindi kwa cha kwenye TV. Mbona tunafanya na hivyo bwana, tunatoana mudi.
Unacheka peke yako?
Mimi nacheka peke yangu jamani.
Eh.
Eti. Mimi nacheka peke yangu.
Kumbe unacheka na nani?
Ah bwana, hebu acha, njoo kae kwanza hapa tuongee vitu vya msingi. Njoo kae hapa. Ehe, mke wangu, kwa unataka kuniambia shemeji kesho anakuja?
Ndiyo, anakuja.
Kweli shemeji kesho anakuja?
Ndiyo.
Da. Nimemisi sana shemeji yangu.
Kweli?
Na hamnaye.
Eh?
Ah, muda mrefu.
Kweli. Kweli bwana.
Yaani nataka akija sasa hivi aone kuna utofauti.
Mhm.
Akute nyumba yenye amani, tunapendana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani hata lile swala la kumtafutia nyumba tayari nishalifanya.
We, ishapatikana?
Ah, mimi tena. Mimi nakaa kigonjwa.
Vizuri mume wangu, kwa kweli najivunia sana.
Aone mabadiliko.
Najivunia kuwa na mume kama wewe.
Asante. Sio unajua tena shemeji akija ni familia yangu.
Kweli.
Kiukweli unajua unapooa katika familia tayari mimi nakuwa niko upande wa kwenu nyinyi.
Mm. Sawa sawa.
Ehe, na wewe unakuwa kwa upande wa kwetu sisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana yule anapokuja anakuwa kama ndo ndugu yangu sasa.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo lazima nimuonyeshe upendo wa hali ya juu. Tena hata hivyo nataka nimfanyie surprise moja.
Mhm.
Akija hapa nakuwa na siku hizi mbili, nataka niende naye Bagamoyo huko.
Mbili. Bagamoyo.
Nimpeleke beach.
Kwa Kisulisuli utakwenda bichi.
Naenda naye beach.
Ruksa kwangu.
Umeniruhusu?
Kabisa, yani nimekuruhusu.
Umeniruhusu kabisa mke wangu?
Ndio.
Ah, mke wangu kweli umebadilika.
Ndio, lazima nibadilike. Sio mbadilika jamani.
Ah. Hivyo kweli wote tumebadilika.
Eh.
Yaani ninachotaka kumuonyesha kwamba mimi sasa kisulisuli nampeleka kule kumuonyesha kabisa ule upepo wa kisulisuli jinsi unavyotakiwa kuwa.
Eh. Eh. Mhm. Wacha we jamani.
Unavyoleta papa.
Aise, atafurahi sana. Atafurahi sana mume wangu. Haina shida, wewe anza kujiandaa. Akija mpokee, chukueni siku zenu mbili nendeni, mimi niacheni na nyumba yangu. Mm.
Mke wangu umebadilika sana sasa.
Lazima nibadilike mume wangu.
Hivi ndio ninavyotakiwa kuwa.
Kabisa, kabisa.
Au nitakaa wiki.
Wewe tu. Mkifika siku mbili zikiisha zijatosha nipigie simu.
Ungejua.
Ha! Ankali, yale yale niliyokuwa nakwambia.
Mjomba.
Yaani kilichotokea huko ankali bwana, nikakwambia tu ankali, we nsubirie, kwa sababu unaweza ukaona kama mjomba wako nakuuzisha sura na kuzururisha. Mjomba bwana, ni yale yale niliyokwambia. Nimekwambia acha niende nikamwangalie, nsije nikaonekana na kuzurulisha kama na kuuzisha sura. Nafika pale mkewe ananiambia yule bwana kaondoka kaenda Dar es Salaam, na hali ya mwanae huko ndani mbaya mbaya mbaya, na hiyo hali ndio inayosababisha wao wanauza shamba lao kwa milioni 2. Kwa hiyo akasema kwamba mume wake kamwambia kwamba walichokiangalia utu ni bora kuliko kitu, hata kama hawana pesa, lakini wakamwangalia mtoto hospitali. Kwa hiyo yule bwana kurudi kwake ni kesho jioni au kesho kutwa. Kwa hiyo hapa kivyo vyote biashara itafanyika kesho au kesho kutwa.
Kesho? Ah, hii mjomba mbona kama haijakaa sawa hii. Wewe unafahamu vizuri mimi kazi zangu. Ni mtu wa kutoka wa kusafiri safiri na mtu ambaye nipo busy sana. Sasa kesho hiyo mimi naitoa wapi hiyo kesho ya kuja hapa?
Sasa tunafanyaje?
Ah? Ila mimi nina wazo. Unaonaje mimi nikakuachia kila kitu wewe ukakifanya? Ukaniwakilisha kwa sababu wewe unafahamiana na ule mtu vizuri na shamba nimelipenda, shamba ni zuri. Shamba ni kubwa, shamba lipo vizuri. Kwa nini nisikuachie hiyo pesa wewe ukaenda kufanya kila kitu?
Hapana, hiyo bwana ni amana, amana ni aseti. Mimi ninachokiogopa kuingia katika dhima. Haya ndugu yangu, umeniachia milioni 2.
Hujafika mbali hapo nje nasikia inapita baskeli inatangaza nauza nyama na samaki, nitaingiwa na tamaa, nitasema katika milioni 2 nichepue 5,000 alafu nitairejesha. Sikupata kurejesha. Haya mjomba hujanifunga.
Anko bwana, unajua anko, wewe ni mama. Sawa? Na kama ni mama wewe ni mjomba wangu. Pesa milioni 2 ni hela ndogo sana. Sawa? Hakuna kitakachoharibika hapo. Mimi cha kufanya naongeza na 100,000. Ina maana milioni 2 na 100,000. Hii laki ni ya kwako wewe mjomba.
Sasa hapo mjomba umepatia, umeitilia na ushudu, yani umeiwekea kijiutandu kwa juu eh bwana. Mimi nikuunge mkono kama ni hivyo mjomba, hiyo pesa iache na hiyo laki ya pembeni acha, ila wewe weekend inayokuja ukipata nafasi katika shughuli zako uje na mbolea pamoja na beacon, tunakuja kukita mipaka katika ile shamba eh bwana.
Hilo limeisha, hilo mbona halina shida.
Basi sawa, basi sawa mjomba, hakuna shida bwana eh?
Kisulisuli? Mume wangu we? Hujamaliza tu?
Nakuja bwana, tunaongeleshanaje chooni wewe?
Afanya utoke bwana, muda unaenda.
Acha nizungumze na upepo wangu.
Sasa upepo uzungumza nao chooni jamani. Toka bwana, muda unaenda. Utafikiwa fanya kazi mbili chooni jamani.
Wewe si unajuaga mimi bwana. Nakaa siku 3 siku 4 sijaingia toilet. Sababu hapa mtaani hapa kuna kipindi walishaanza kuongea, oh, umekonda sijui nini na nini. Sasa nimeanzisha ule mtindo wa kuvundika vitu.
Wacha we.
Na vivundika nikija kushusha container, ndio maana unaona mwili unakuja huko. Kwa kupunguza zile kwenda kwenda sana toilet.
Haina shida. Haya basi.
Vipi mbona maulamba?
Nilikuwa nakusubiri nikuage hapa nitoke mara moja.
Unatoka unaenda wapi saizi mke wa mtu? Mimi mume wako nipo nyumbani. Wewe unatoka unaenda kudanga? Nakuuliza. Na unaujua upepo wangu wa kisulisuli.
Siendi kudanga bana mume wangu. Sasa nidange vipi na kati wewe mwenyewe upo?
Wapi unaenda?
Sasa mbona unakuwa mtu wa kusahau? Si unajua shemeji yako leo anakuja. Kumbe.
Ha?
Kashanipigia simu kasema amekaribia, kwa hiyo nataka nimfuate.
Basi mimi nimesahau kabisa. Kumbe shemeji yangu ndo anakuja leo?
Kumbe.
Sasa mke wangu, wewe ukienda kwenda kumpokea inakuwa kama tabia mbaya. Siwezi kuonekana kama mimi na heshima nzuri. Huu ni mji wangu. Wewe hapa upo kwangu. Kama shemeji yangu anakuja, sharti nikaende nikampokee mimi mwenyewe.
Wacha we.
Wewe ukae nyumbani umpikie madikodiko mazuri, upendezeshe nyumba, akija hapa afurahi.
Kwa hiyo unaenda wewe.
Mimi naenda kumpokea.
Basi sawa, ngoja nimpigie simu niambie shemeji yako anakuja.
Umpigie wa nini? Usimpigie, nataka iwe surprise, mshangao akifika pale ananiona ndanda. Tena ingekuwa inawezekana. Tungeenda na matarumbeta.
Wacha bwana.
Matarumbeta kabisa. Yaani kikubwa pika madikodiko maskorodinho mazuri na ikiwezekana mchukue ile jogoo mwekundu mchinje.
We. Kwa nipike nimchinje jogoo.
Yaani kungekuwa na uwezekano hata matarumbeta ningeenda kumchukua na matarumbeta.
Mbona umebadilika hivyo mume wangu?
Mchinjie jogoo.
Nachinja. Napika na nini leo?
Mchinjie jogoo. Yaani jogoo makange fanya na ubwabwa.
Wacha.
Ya.
Haya mume wangu nafanya.
Haya haya fanya. Amenikosa mwe.
Vipi, mbona mapepe kibao?
Shemeji. Si unajua mimi ndugu yako maana na nani na jini lile la Senibolt. Kwa nilivyokuona pale ndo limeniingia ghafla nimeanza kukimbia. Alafu nikikimbiaga hata sijielewi. Lakini nia na mazumuni ya kuja pale nilikuwa nakuja kumpokea dada yako yule Jamila, amesema ana matatizo makubwa. Sasa ndo nimeongea na mke wangu kwamba nakuja kumpokea pale aje kukaa nyumbani kama miezi miwili mitatu. Ana msala mjini huko. Mnakaa nyumbani kwenu muwasiliani bwana.
Kwani msiwasiliane ujue matatizo ya dada yako umsaidie? Na wewe unakuja tena huku. Rudi mfate.
Ah, kwa unanitusi au sio?
Nimekutusi kwa nini ndo Jamila?
Unanitusi?
Hapana. Ushakuja na uchokozi wako huko.
Mimi ndo nimepiga simu sister nimwambie kwamba mimi ndo naingia.
Wewe.
Wewe hapo.
Wewe ndo unakuja hapa?
Wewe hapo. Wewe. Shika begi.
Sishiki.
Shika begi basi.
Mkono ushanyosha huu, si ndo nishashika sasa bro. Shemeji.
Tatua.
Tatua mkono nyumbani unapajua, si unapajua mimi shemeji yako enda kutafutia chakula ule.
Wewe.
Pengine bwana.
Wewe vipi? Mapepe kibao mimi mwenyewe gani
Eh.
Kisulisuli.
Huyo hapo huyo.
Karibuni.
Bia dada yake. Kaka Ida ongo.
Safi.
Kibampani haipingwi.
Kabisa safari.
Haya fresh.
Karibu.
Oya asante. Nishakaribia haina noma.
Karibu sana.
Nito janaume zima, si unajua anakuja Jamila, kumbe anakuja janaume ile hapa, baada alifanya kazi mjini huko. Anakuja hapa nataka naye akae hali chakula, sisi ndo tumhudumie kila kitu.
Wewe. Mbona mapepe?
Fresh. Karibu, jisikie uko nyumbani kabisa.
Kibampani.
Si unaona sasa mimea imekuwa.
Basi ukae kaka.
Haina mimi sky wali ni kibampani nasimama.
Kwa nini jamani?
Mimi si mzee wa kukaza, si soja.
Sasa mke wangu, mimi nafikiri nitoke niende kumwandalia mazingira ya kulala shemeji.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo baadaye nakuja kumchukua nampeleka pale.
Sawa.
Shemeji yangu, feel at home.
Kibampani baba. Namba.
Zedi sasa yupo gado. Mimi naenda basi jamani.
Haina noma.
Lakini mume wangu, rekebisha basi.
Nini tena? Sasa kuku yuko ndani nimekwambia, unampikia shemeji anakula, hamna shida.
Ndiyo mboga ipo lakini unga umeisha.
Aha. Unga. Ah, buku ile.
Tenda mimi dukani.
Sawa, mwache ende.
Basi haina shida.
Wa.
Unaenda kwenu?
Mimi najikataa. Tuonana baadaye.
Ah, sawa. Usicheleweshe unga sasa.
Haipingwi hili dada.
Mwambie ndugu yako sio mpaka tunafatana fatana, njia zipo nyingi. Mimi mwenyewe msela.
Makubwa.
Hiyo njia ni wapi? Yaani mimi nimekaa muda mrefu sana hapa nakusubiri. Na hapo kwenu na hapa ni jirani tu, lakini nashangaa umechukua masaa kibao. Uko wapi bwana?
Nimekwambia nakuja mpenzi wangu, ina maana wewe uniamini ninachokuambia. Eh? Bwana nakuja. Simu yangu.
Nini?
Halo Shani? Shani?
Nataka nini? Simu.
Simu.
Sogea. Kimya. Unanijua mimi wewe? Eh? Unanijua? Naitwa Ngoma Nagwa. Wenzio wote wananijua mimi nani. Vituo vyote vya polisi vinajua mimi nani. Kishanta kama unakuja kunipiga makelele. Ukipiga kelele mimi nakubaka hadharani. Sawa? Eh? Zuri. Toka! Kima wewe.
Bwana Mkojani. Odi. Odi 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 odi.
Kisulisuli.
Najua sauti yangu nataka kunichunia ndugu yangu. Nimekuja bwana.
Vipi bwana?
Samahani bwana, naomba tuzungumze kidogo.
Mimi mambo ya kelele sitaki. Sitaki tena kelele na wewe, sitaki kubagizana kelele, sitaki kitu chochote, sitaki ushikaji nasi tulifuta ushikaji. Tulipinguliana sisi hapa. Nini? Sitaki mimi mambo ya urafiki na wewe, sitaki.
Bwana mimi nimekuja hapa sio kwa ajili ya ugomvi. Sisi marafiki wa siku nyingi sana bwana. Haina haja kugombana gombana. Nimekuja hapa nikutake radhi, kutaka suluhu. Nimekuja kwanza nikutake radhi kwa wale waliotokea, wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi. Sitaki tuendelee na ugomvi wa kijinga kama ule. Mimi niombe msamaha, nisamehe sana. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine, tunakosea. Niseme tu kwanza samahani. Samahani sana.
Nimekusamehe.
Ehe.
Kama umejua makosa yako nimekusamehe. Mwanadamu mwenye akili ni yule anapokosea jambo akajua kwamba nimemkosea mwanadamu mwenzie na kwenda kumwomba msamaha.
Sawa sawa. Sasa bana, mimi hapa nimekuja kwanza kutaka kukupongeza na masuala yote yale ambayo ulikuwa unanisaidia. Shemeji yule amekuja.
Ndio.
Ila sasa
Hakuna cha ila. Yaani swala liko pale pale. Hakuna kilichobadilika. Kama utaenda tofauti tena mabalaa yake yatakuwa makubwa.
Kwa sababu unachotakiwa leo aje kulala hapa. Ukibisha kulala naye huko, mkeo atakufumania, ugomvi utakuwa mkubwa wa kifamilia na hautauweza. Shemeji yako kweli najua kaje na nilioteshwa muda na kafika, hata ukitaka nikutajie nguo alizovaa nitaje.
Ehe.
Kavaa gauni hizo ambazo anaita Big G, ina rangi nyeusi, ina kama kijitight. Si umeshanielewa? Amevaa na handbag. Handbag yake amebeba mkononi ya Gucci. Sasa wewe unachotakiwa kukifanya ni kufuatisha yale masharti niliyokuambia. Dawa iko pale pale. Yule shemeji yako inatakiwa aje alale hapa, na ukifanya ukaidi mkeo anakufumania.
Basi na mimi swala langu la kuja hapa ni kutaka kukutaka radhi kwanza kwa hilo swala. Alafu kikubwa kwamba nikaona mimi siwezi kubishana na wanajimbo.
Tawire.
Ehe, kwamba yule mgeni nimlete kwanza alale hapa, alafu kesho asubuhi mimi nitakuja kumchukua.
Zuri. Hilo zuri na nimelipenda.
Sasa
Ila nikuibie siri kidogo ndugu yangu. Humo ndani kuna milioni 2 za shamba za watu. Mnachotaka kukifanya, tavitandaza tandaza, kija situchukulie sisi maskini bwana.
Mimi sikushauri bwana. Wewe hela zako ziweke sehemu nzuri.
Hapana.
Wewe mfanyie dawa kesho aondoke.
Hapana, asituchukulie kinyonge.
Amna ikija kupotea utakuja kunilaumu mimi wewe.
Haiwezi kukufuata. Na mwakona mtoto unaweza kuiba, nyumba inalindwa na jini. Sasa nimekwambia kati ya utando wa blue.
Ah.
Mtu hawezi kuiba kitu akatoka nacho hapo. Kuna kama coverage pamelikaviwa. Yaani huwezi kufanya kitu chochote kibaya hapo.
Basi sawa, mimi nitamleta baada ya masaa mawili.
Sasa bwana.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri baadaye kidogo. Ngoja nikazungumze naye baadaye nimlete hapa.
Baadaye. Basi hapa mimi kitu cha kukifanya niende mnadani nikatafute mashuka, nichukue mito mito nini, niandae chakula.
Sawa. Sawa. Sawa, haina shida.
Au sio bwana? Sio unakuja na kuondoka.
Anakuja na kuondoka.
Wewe unaondoka unamwacha.
Yaani wewe ikiwezekana hata chakula cha usiku aje akupikie huko. Mle wote.
Au sio bwana?
Haya haya bwana.
Bwana urafiki wetu umerudi bwana.
Haya sawa sawa.
Tupinge tena urafiki.
Umerudi bwana.
Kata.
Pole sana bwana.
Asante sana bwana.
Pole.
Pole kwa matatizo pia aliyokupata ya kuwa mbali na mimi.
Haya. Na wewe pole sana bwana.
Hakuna shida rafiki yangu. Wewe ndo rafiki wa nizike nikuzike bwana.
Baada ya masaa mawili nitakuwa hapa.
Mapishi yote ni hapa. Raha iliyoje wallahi, raha iliyoje. Mtoto amekuja mwenyewe. Raha.
Simu yangu.
Ameshakuibia tayari? Umeshaibiwa? Huyo mtu tulia kwanza, usilie kwanza.
Simu.
Tulia. Shusha jaziba, sawa? Huyo mtu kimwana unamjua?
Ndio, ndio.
Eh? Yukoje huyo mtu? Eh?
Mrefu ana marasta.
Usiniambie maswala ya rasi bwana. Huyo mimi nataka nijue tu ana size gani ya mwili. Hebu niambie.
Mrefu.
Yuko na watu wengi?
Yuko peke yake, kaniibia simu yangu.
Hem twende, hem twende, twende, twende.
Hizi habari za mjini.
Mjini vipi bwana mjini? Si ndio hayo hayo sisteri. Wewe unaona mimi kabisa mimi mtu wa msala. Nyewe uko nimekimbia msala, si unajua?
Kwanza ilikuwaje huko?
Huko kuna dereva boda boda nini mimi nimemtia mchi, si unajua? Sifagilio mwenyewe unanijua mimi ndugu yako nikoje. Mimi nina roho mbaya, mimi soja.
Ndio nini hiyo mchizi?
Nchi hujui? Na sister unakuwa kama mtu wa nani rafiki yangu. Bado mlugaluga kumbe. Yaani umeishi town lakini bado mapepe kibao, mapepe tika uongo. Au ndo masababu.
Mtu na dada yake au mtu na kaka yake.
Karibu kisulisuli.
Wamechili sasa. Safi shemeji, vipi mazingira unayonaje?
Oya hizo 26 number.
Safi. 26 namba.
Vipi lakini?
Safi vipi mshakula?
Ah, kula simu na kitambo long time wewe ulikuwa na mishemishe zako huko.
Okay.
Sema nini?
Sawa.
Mapepe mengi sitakiwi shike ile hapa dogoni.
Mniletea zawadi shemeji yangu, nashukuru mwe.
Umemletea?
Safi sana. Jamani, na mimi nina kidogoli cha kufuta.
Oya sikia wewe. Hiyo mimi nasukuma.
Unasukuma imenasa?
Hiyo hapo mimi nauza, nitafutie mtu niletee mali hapa mimi niishi.
Unauza bei gani?
Yoyote mimi naishi nayo tu.
Sawa. Mimi nikienda kwa ndugu zangu pale wanaouza mananasi wale jioni, mambo pale yatakuwa sawa. Tunaweza tukapata mteja.
Au si?
Safi kabisa.
Haina noma. Fanya kweli.
Na kule ambapo nimeenda kufanyia mpango wewe kulala, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo jioni ukishakuwa tayari unanistua na kupeleka.
Mimi ndo muda huu nataka nikalale sasa.
Saa hizi mapema yote kama mtoto mchanga.
Wewe, sisi unajua sio wengine mchana tunalala usiku mapopo.
Wewe mtu wa shifti, sawa sawa. Haina shida. Basi wewe kachukue mkoba wake tuondoke naye. Shemeji unavuta bangi?
Vipi kwani? Wewe unavuta?
Mimi nishavuta sana bangi. Kipindi hicho navuta bangi wewe uvuti. Sisi ndo wale masela wa zamani tunaita masela nondo, ndo mimi hapa. Navuta bangi hivi.
Ikipuliza juu utasema gari moshi limepita. Siku moja nimekaa peke yangu ndani navuta bangi, ndio sababu mimi ya kuacha bangi. Navuta bangi akatokea snake Mark Shadow. Akati anakuja maeneo ya kwangu nikamkanyaga na buti papo, afu nikaendelea kuvuta. Kwa mbali sauti ching chaka chaka, sauti ya lege. Yule nyoka kumcheki kafurukuta kafa, nikamchukua namna hii. Akili yangu ya meditation ikaniambia mweke katika kopo. Kuna kopo fulani nikalifungua nikaweka nikalifunga juu. Meditation ikaniambia kwamba huyu nyoka asitoke ndani ya miezi mitatu. Nikamwacha ndani ya miezi mitatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Naambiwa kwamba inabidi ulifungue ile kopo. Baada ya kulifungua, unajua ilitokea kitu gani? Niulize kilitokea kitu gani?
Kilitokea nini?
Harufu kali sana, nyoka ananuka vibaya akioza. Baba usiombe. Lete begi. Twende ndugu yangu.
Poa sister. Baadaye.
Sawa.
Tawaga.